Kenya, huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikiendelea kuongezeka, mataifa kote duniani yanajitahidi kupambana kwa kuchukua hatua kali na kwingine shughuli nyingi zikisimamishwa kabisa. Hapa Uingereza watu zaidi ya 1700 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kuzuka kwa ugonjwa huu katika taifa hili. Naam, kuna zaidi ya maambukizi 800,000 ya COVID-19 duniani kote. Karibu watu 165,000 wameambukizwa nchini Marekani. Vifo nchini humo sasa ni zaidi ya 3,000. Rais Donald Trump anasema siku 30 zijazo huenda zikawa muhimu sana, ingawa ameyasifu makampuni ya Marekani kwa juhudi zao za kutengeneza vifaa maalum vinavyohitajika sana kama vile barakoa na vifaa vya kusaidia kupumua. Hispania imepata pigo kubwa zaidi sasa kwa kushuhudia idadi ya wanaopoteza maisha kila siku zaidi ya vifo 849 katika muda wa saa 24. Lakini waziri wa mashauri ya nje amesema inaonekana kasi ya maambukizi mapya inaelekea kupungua. Maafisa nchini humo wanatumaini wanakaribia kilele cha maambukizi na baada ya hapo idadi ya maambukizi mapya na vifo inatazamiwa kupungua. Italia bado ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya vifo, karibu watu 12,000 waliofariki kutokana na virusi nchini Italia. Hatua kali za kusimamisha shughuli zote itaendelea hadi tarehe 12 mwezi Aprili. Italia leo imeomboleza kwa kukaa kimya kwa muda wa dakika moja kuwakumbuka waliopoteza maisha kutokana na korona na pia kutoa shukrani kwa madaktari, wauguzi na wote waliofanya kazi wakati wa kipindi cha dharura. Virusi hivi hatari vimesababisha hasara kubwa kifedha. Leo Benki ya Dunia imetangaza mtazamo wake wa kiuchumi kuhusiana na vipi mataifa ya Asia Mashariki yatamudu hali hii, na mtazamo huo ni wa kuogofya. Inaelezea virusi hivi ni tishio kwa utalii, biashara na uchumi wowote ambao unategemea bidhaa, na hilo ni jambo ambalo linaweza kuwafanya mamilioni ya watu kuishi katika ufukara. Hata mataifa tajiri itabidi kupambana kuhakikisha biashara na familia zinaweza kumudu maisha. Na kwa kukadiria hali mbaya zaidi na kisiwa umasikini huenda ukaongezeka kwa idadi ya watu milioni 11 duniani kote. Lakini Benki ya Dunia inaeleza kuwa ikiwa China imefanikiwa kuvidhibiti virusi, huenda ikafanikiwa kuimarika baadaye mwaka huu na huenda ikawezekana kuepuka mwelekeo huu wa kudorora. Na kuna dalili kwamba uchumi wa China tayari umeanza kujikwamua baada ya kujikokota kutokana na mlipuko huu. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba sekta ya utengenezaji bidhaa imeimarika haraka mwezi Machi na kuendelea kustawi huku viwanda na biashara nyinginezo zikianza kazi tena. Habari hizo zimefanya mambo kuimarika kiasi katika masoko ya hisa barani Asia, lakini wadadisi wanaonya kwamba hali hii ya kujikwamua huenda ikawa ni ya muda.